Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana tuweza kukuletea hapa taarifa kuhusiana na Lukamba pamoja na mke wake Cecy kuingia katika mzozo na watu waka connect dot bwana, kwamba wawili hawa wanandoa hawa wamegombana ni kwa sababu ya video ambazo zilikuwa zikimuonesha Lukamba na GIGYMONEY akicheza katika staili fulani hivi ambazo si za kuvutia.
Okay. Okay.
Staili fulani hivi ambazo kiukweli kama ni mtu ambaye uko kwenye ndoa basi utakuwa umevuka mipaka,
Haipendezi.
haipendezi.
Sawa.
Kwa tukasema labda kutokana na zile video basi mke wa Lukamba Cecy huenda atakuwa ameumia, ndio maana akaamua kumunfollow kwenye akaunti yake ya Instagram.
Sawa.
Lakini vile vile Lukamba naye hakuwa mnyonge, hakutaka kuonekana kwamba yeye ni mtu ambaye kakosea.
Sawa.
Kwa naye akajibu mapigo kwa kumwanifollow pia.
Sawa.
Lakini sasa yote akaendelea, watu wakazungumza huku na kule na nini. Lakini bwana, naona Lukamba tena hapa akaweza kuposti picha akiwa na mke wake Cecy na kuandika ujumbe mzito kwelikweli. Anasema, mke wangu, nakiri nimekukosea. Manake ametambua kosa.
Anaomba msamaha. Jamaa ameona kwamba of course usi ungwana aliyofanya kiubinadamu hapa nimezingua. Kwa hiyo ikabidi ajishushe naombe msamaha kwa sababu kwa zile video maanake unakuwa umevunjia heshima mke wake. Yani yeye anajiona kama amenivunjia heshima. Hadi mwenyewe Lukamba ameweza kulielewa kabisa, anasema kama mwanaume ambaye mimi na wewe ambao tumefunga ndoa, mke na mume halali, kwa vile zile video lazima zikukwaze. Kwa hiyo ndio maana amebidi aweze kuandika ujumbe mrefu sana.
Anasema, mke wangu, nakiri nimekukosea. Mara nyingine unapokuwa kwenye mazingira fulani unajisahau na kwenda na vibe iliyopo.
Sawa? Kama unakuwa na mazingira, of course sometimes inatokea. Yaani sio kama ni makusudi yake au kwamba alikuwa ameplan mimi leo naenda kufanya hiki na GIGYMONEY, ni kulingana na kitu ambacho ametumia, labda kama alikuwa ameshapiga tu maji kidogo nini,
Lakini pia kuona watu walivyo na vibe.
Walivyokuwa na vibe, yani kila mtu pale komesha komesha, yani ule mzuka ule, yani wasema kwamba acha nibambie, unajua zile, yani unajua ni nimeshafanya, lakini sasa unakuja kushtuka baadaye, kumbe nifanya kosa. Yani unajua pale ukiwa unacheza kwanza, hata ile fikra kwamba ile video itampata mke wangu na kwa hata haipo kabisa, lakini we ni star, video zenu lazima ziishi, yani ziwepo.
Anasema nimejifunza
Sawa?
nakubali nilichokifanya ni upumbavu
Okay.
na siko proud nao, na hakuna mwanamke yeyote angependezwa kuona mwanaume wake tena mume wa ndoa anafanya nilichokifanya. Nisamehe mke wangu.
Ya, wanasema kwamba mungu akivuliwa nguo huchutama. Kwa hiyo hapo hivi anaona sasa amekosea, ameomba msamaha. Na mke wake mimi naamini kabisa kwa sababu kaomba msamaha, tumeagizwa mtu akishaomba msamaha msamehe. Usika amejua kosa ndio maana ameomba msamaha hadharani. Haja kutumia DMs mara message za kawaida kwambia je nisamehe si ni ameisha, mara WhatsApp, kaenda public kabisa kwenye followers walionao wote wale si milioni 2, anaandika
Hii hapo nasemaje? Ulikokosea.
Ndio alete kaombe msamaha kule kule. Kwa hiyo naye pia kaja kuomba msamaha. Kwa maana yake naamini mwanamke kama kweli una upendo na mume wako, hiyo ni sababu ndogo sana usimkazie. Alicheza tu kwa vibe vitu kama vile, japokuwa umejisikia vibaya, lakini amsamehe.
Anasema ule sio ujanja, ni ujinga. Nimefanya na naomba radhi kwako. Nakupenda sana mke wangu na siko tayari kukupoteza. Nimekukosea mbele za watu na ndio maana nakuomba msamaha mbele za watu. Nisamehe mama.
Ni mwanaume kweli huyo. Lakini kuna wengine, mimi siwezi kumwomba mwanamke msamaha, sijui mbele za watu hivyo mimi ni za, Yaani hapo umekosea na huo ndo ungwana sasa. Lukamba big up sana ise, wewe ni mwanaume.
GIGYMONEY mbona muombe msamaha yule jamaa yake?
Huenda yeye ana take easy. Unajua kila mtu ana nini yake. Labda yule ni mwanaume pia, huenda pia hata Lukamba mke wake angekuwa anacheza vile na mwanaume angechukulia tu poa. Unajua wanaume sometimes waga tunapenda sana kupuuza, lakini mwanamke sasa ndo wanakuwaga na moyo mdogo yani kubeba.
Wewe nikuulize kitu kimoja. Mke wako akicheza vile
Akicheza vile na inategemeana sasa na mtu wenyewe kuna kitu gani ambacho kinaenda. Kama washikaji tu kama Lukamba hivyo na GIGYMONEY unaona kwamba Hamna kitu chochote hiki, kwa sababu Gigi, afu ukiangalia aina ya mwanamke wako pia, GIGYMONEY ni mtu ambaye huwa ni mtu anapenda sana kujiachia. Kwa hiyo aina ya mwanamke pia yule naye. Sasa labda mwanamke wangu sasa niliye naye akawa sio mtu wa hivyo, sijawahi kumuona anafanya vitu kama vile, alafu nikamwona yuko na mwanaume kidogo, hapo inawezekana kidogo kaugomvi kidogo, lakini kama unajua mke wangu mimi waga ni mtu wa vibe nini hivi na vile, hamna shida. Ameendelea tu mama, kula maisha.
Huyu hapa akaja akasema he, kumekucha. Kwa sababu kwamba sawa kaka mpiga picha. Kwa sababu kwamba huyu ni Cecy mwenyewe kaandika.
Sisi hayupo, sisi yuko Dubai. Labda kama sisi alienda kikazi zaidi, alienda yuko nje sasa hivi anapiga harakati zake. Kwa aliziona zile video
Labda ni email ya mume wake, kwani ingia kula ni control account anaandika.
kama ana, inawezekana, lakini inawezekana password kama nayo anaweza kaingia aka log in kwa password ya mshikaji kwenye account ya mshikaji akaandika, lakini ni kitu ambacho mimi naamini kabisa Lukamba kaomba msamaha kwa mpenzi wake, kwa mume wake, mke wake.
Hamna bwana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba eti mkiseksi tu hapo hasira zote za huyo binti zinakwisha.
Wanaambiwa hivyo kitaalamu kiafya zaidi kwamba mtu akiwa na hasira, kitu pekee ambacho kwa hasira yake itamaliza kwa haraka ni kufanya tendo la ndoa. Alafu hiyo siku ni siku ambayo
Sasa utafanyaje tendo lake la tendo la ndoa wakati ana hasira?
na unaambiwa hiyo siku pia kama ni mwanamke atasikia raha sana mkifanya naye tendo la ndoa wakati mlikuwa kwenye ugomvi, kusuluhisha haraka haraka. Yaani wewe mbembeleze tu mpaka ifikie hatua uweze kufanya naye tendo la ndoa ili hasira yake iweze kuisha. Hapo utakuwa utaanza kucheka ni vitu kama vile. Kwa hiyo unashauriwa sana hivyo watu wa saikolojia za mapenzi, mahusiano na wanashauri sana hivyo. Sio ule ugomvi wa mtu ashakushikia panga na unang'aniza ufanye. Mlete kwanza, msogeze.
Sasa ndio maana hata mimi niko, yaani kipindi unaongea nilikuwa nafikiria ugomvi wa Shilole na Uchebe.
Ule wa vile, yaani ule
Sasa ameumuka hivyo jicho hapo eti fanye tendo la ndoa eti acheke.
inawezekana kwa jinsi utakavyomuingia tu yani. Oh, naomba nisamehe mke wangu, nakupenda. Hakuna. Alafu mwisho siku hasira zake zitakuja kuishiwa pale. Wengi sana watu wanatoa ushuhuda. Yeah, of course mimi mwenyewe bana nilikuwa na hasira, mume wangu akanifanyia kile hiki, nikakuta hasira zimeisha, maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hata wewe nakushauri kama ukiona umemkwaza mwenza wako, basi jitahidi kumweka karibu.
Haya bwana. Kwa kwamba sawa, lakini jitahidi kumpa chakula ale. Ka.
Anenepe. Okay.
Sasa kwamba kwa hiyo sisi unaotuandikia ndo wake zako, kwani si mna chumba nyinyi mkaombane msamaha mkiwa uchi.
Yeye amefanya hivyo ili huenda kama amemwambia usimenizalilishe mtandaoni, basi kaombe msamaha kule kule. Ndio maana amekuja kuomba msamaha huko mtandaoni pia.
Haya bwana.